Rashid Mohamed amewatahadharisha wakazi wa Zanzibar kuhusu kuisha kwa mchanga katika kisiwa cha Pemba na Unguja. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Unguja, Waziri Hamad amesema kuwa ameamua kutoa tahadhari hiyo kufuatia matokeo ya utafiti uliofanywa na wizara yake na kubaini kuwa hali halisi ya mchanga visiwani Zanzibar haikidhi mahitaji. Taarifa zaidi na Somu Mavura.
Zanzibar mchanga umekwisha.
Takwimu rasmi za idadi ya misitu na maliasili Zanzibar zinaonyesha kuwa katika kipindi cha miaka 10 katika kisiwa cha Pemba na Unguja, zaidi ya tani za mchanga milioni 4 zilichimbwa kutoka katika machimbo rasmi yaliyoidhinishwa na serikali na kusababisha kupungua kwa mchanga kwa kiasi kikubwa. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Unguja, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Hamad Rashid Mohamed amesema kufuatia hali hiyo, lazima kasi ya uchimbaji mchanga na matumizi ya mchanga yapunguzwe ili kulinda mazingira, kuhifadhi vyanzo vya maji, kudhibiti maeneo ya kilimo na makazi ya watu.
Lazima tuanze kufikiria matumizi ya mbadala wa mchanga katika ujenzi ama mbinu za kutumia mchanga kidogo au kutumia rasilimali nyingine badala ya mchanga. Lazima tuanze kufikiria na kujipanga kuagiza mchanga na rasilimali nyingine za ujenzi kutoka nje ya Zanzibar.
Waziri Hamad Rashid amesema kuwa tayari serikali imeshaweka mipango ya usimamizi wa shughuli za uchimbaji wa mchanga, ikiwemo kutotolewa kwa kibali cha uchimbaji mchanga kama mhusika hajarasimishwa.
Shughuli za uvunaji wa mchanga utaanza kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 10 jioni. Yoyote tutakayemkamata kabla au na baada ya muda huu, faini inaelezwa rasmi pale si chini ya shilingi milioni 3.
Ameongeza kuwa eneo lililobaki lililoidhinishwa kuchimbwa mchanga na serikali lina ukubwa wa hekta 14 ambalo halikidhi mahitaji ya mchanga ya miradi mikubwa pamoja na mahitaji ya wananchi. Kutoka Zanzibar, Swaumu Mavura.